Mmeonyesha uwezo mkubwa sana juzi sana, na ndio maana nilipokuja pale dressing room nilikuwa na furaha, pamoja na kwamba tulikuwa hatujapata yale tuliyotamani, lakini mlitupa nguvu hata wengine, na kuhakikisha kwamba Watanzania wako na nyinyi, kuwathibitishia kwamba Watanzania wako na nyinyi. Juzi baada ya mechi na jana nimepokea simu za Watanzania, simu za Watanzania, sio viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali maelekezo yake tayari waziri wetu ameshafanya nini? Ameshatoa. Lakini kuhakikisha kwamba Tanzania nzima iko pamoja na nyinyi, juzi na jana nimepokea simu, na walionipigia simu ni watu naowaamini na kuwaheshimu. Wameniambia nenda kawaambie vijana wa Taifa Stars, sisi wa Tanzania tuko pamoja na wao. Na mechi ya kuanzia kesho ya Uganda na mechi ya Tunisia, Watanzania wananunua goli moja kwa milioni 100. Wakaniambia wakifunga magoli mawili tuna milioni 200. Wakifunga magoli matatu tuna milioni 300. Na wakaenda mbali zaidi wakasema kama ikitokea hata kama wamefunga goli moja wakachukua pointi 3, maana mnabeba milioni 300. Naomba nirudie tena. Ikitokea mkafunga goli hilo moja lakini tukapata pointi ngapi? Wamesema milioni 300 zao zipo. Na wakaniambia hii ni mechi ya Uganda na ni mechi ya Tunisia. Maana yake mechi yetu ya tarehe 27 na mechi yetu ya tarehe ngapi? 30. Upendo huu wa Watanzania haujaishia tu kuwaombea dua, haujaishia tu kuangalia kwenye TV, lakini wamekubali pia kutoa pesa zao. Na kwa sababu nawaamini, nikawaambia sasa naenda kambini kwenda kuwaona vijana. Wakasema nenda, na ikiwezekana tunataka tufanye tofauti. Nikamwambia vipi? Wakasema watupe akaunti zao, si tuwaingizie kwanza hela alafu tubaki kwa dai wao. Si kama mmenielewa kwamba hao Watanzania wako tayari kuwaingizia hela nyinyi ili wao wabaki wanawadai nyinyi. Yaani hawataki kutoa ahadi alafu yaonekane ni nini? Ni maneno. Wako tayari kuiweka hela kwenye akaunti.